Wapendwa watazamaji, karibu katika tafakari ya Dominika ya Matawi mwaka B wa Kanisa, tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2024. Tusikilize neno la Mungu. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Marko. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 10. Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana ana haja naye, mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, akatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi waliokata mashambani. Na watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi, Hosana juu mbinguni. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, leo Mama Kanisa anatuingiza katika tafakari nzito, tafakari ya ukombozi wetu, tafakari ya mateso, kifo na utukufu wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunaanza Juma Takatifu ambalo linaanza na Dominika ya Matawi tunayoiadhimisha leo, na ndani ya juma hili tutaadhimisha siku tatu kuu za Pasaka ambazo zinaanza na misa ya jioni ya Alhamisi Kuu ya Karamu ya Bwana, fuatiwa na Ijumaa Kuu ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, na Jumamosi Kuu inayojikita kwenye kesha la Pasaka. Siku tatu kuu hukamilishwa kwa masifu ya jioni ya pili ya Dominika ya Ufufuko wa Bwana. Wapendwa watazamaji, Dominika ya Matawi ni siku ambayo kanisa linaingia kwenye mafumbo ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wake. Linaunganisha pamoja furaha kuu ya Kristo kama mfalme na kutangaza mateso yake. Katika siku zote hizi za Juma Takatifu, kanisa litaeleza kiini cha maadhimisho ya siku husika. Na sisi leo tujikite juu ya kuingia kwa shangwe Bwana wetu Yesu Kristo katika Yerusalemu. Tumesikia katika Injili kutoka kwa mwinjili Marko sura ya 11 ya kwanza hadi ya 10. Ni injili ya utangulizi. Injili hii inayosomwa katika kumbukumbu ya kuingia kwa shangwe Yerusalemu Bwana wetu Yesu Kristo. Injili hii inatuonesha kwamba sasa tunaingia katika wiki ya mateso ambamo Kristo anakufa, tena kifo cha aibu, kifo cha msalaba, lakini atashinda na kufufuka. Kwa nini Yesu anaingia kwa shangwe, kwa nderemo, kwa furaha Yerusalemu, huku akingali anajua kuwa atakamatwa na kuteswa na kuuawa? Ni swali tunalopaswa kujiuliza. Kwanza, Kristo alitaka kuonesha kuwa haogopi nguvu walionayo na uovu walionao maadui zake waliokuwa Yerusalemu. Ingekuwa ni nyakati hizi tungesema hakuwa Na hofu ya wasiojulikana pamoja na machawa. Kwa hiyo hakuona sababu ya kuingia kama mwizi kwa kujificha, anaingia waziwazi. Hii iliwatia nguvu wafuasi na wanafunzi wake kuona ni nguvu kubwa kiasi gani alionayo Bwana wao. Na sisi kama Wakristo wabatizwa, kwa ubatizo wetu tumefanywa kuwa makuhani, manabii na wafalme. Hivyo tutumie unabii wetu katika maisha yetu ya ufuasi tukimuiga Kristo. Kristo huyu aliyeongea ukweli waziwazi bila kuogopa macho ya watawala. Kristo huyu aliyejua kuwa atauawa lakini bado alikemea. Tusiogope kufundisha, tusiogope kukemea, tusiogope kuelekeza. Ndilo jukumu letu kama wabatizwa, na gharama ya ubatizo wetu, gharama ya ufuasi wetu ni Ijumaa Kuu, kufa pamoja na Kristo. Lakini matunda ya ubatizo wetu ni Jumapili ya Pasaka, kufufuka pamoja na Kristo. Ukiona unaishi Ukristo wako kwa raha, kwa furaha, bila wasiwasi, bila kukata tamaa nyakati fulani fulani, bila kuogopa, jiulize unakosea wapi. Yatafakari vizuri maisha yako, utaona kabisa unachokiishi ni kitu kingine na si Ukristo. Vijana siku hizi wanasema inawezekana umekwisha left group bila kujua. Ndugu zangu, Ukristo ni sadaka. Hapa Kristo anaingia kwa shangwe bila kuogopa, ili atufundishe kwamba haogopi kutoa sadaka hiyo. Pili, alitaka kuonesha wanafunzi wake kuwa hata kama kuna mateso mbele yake yanakuja, basi hayaogopi, atayakabili kwa furaha kama wanayoishuhudia leo, kwa sababu ana uhakika wa ushindi mkubwa baada ya mateso hayo. Na hivi ndivyo inavyotupasa Wakristo kuyakabili yote kwa furaha kama mtakatifu anavyotualika, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi sura ya 4 aya ya 13. Kuingia kwa shangwe Yesu Kristo Yerusalemu kulikuwa na tafsiri mbili: tafsiri iliyoonekana nje na tafsiri ya ndani. Kwa tafsiri ya nje, kwanza, shangwe hii ilikuwa ya kimaskini sana. Ilikuwa ni shangwe ya hali ya chini. Tuseme tu kuwa kamati haikujipanga au haikuwa na taarifa ya sherehe au haikuwepo kabisa. Yesu ambaye ni mshangwera hakuwa na usafiri, jambo la ajabu. Anashtuka baada ya kukaribia Yerusalemu, ndipo anawatuma wanafunzi kuleta mtoto wa punda, tena ambaye hajakaliwa na mtu. Maana yake alikuwa mdogo sana, hajawahi kubeba mtu yeyote. Hivyo njia nzima angesumbua, kwani alifanyishwa kazi ambayo kwake ni mpya kabisa, hana uzoefu wowote. Napiga picha jinsi Yesu alivyohangaika naye. Lakini pia mwanapunda huyu hakuwa anamiliki yeye, alimwazima. Hivyo pamoja na shangwe zile, alipaswa kuwa makini punda wa watu asidhurike. Watu wake waliomzunguka katika shangwe hizo walikuwa ni watu wa hali ya chini. Pamoja na kumshangilia, zawadi pekee waliotoa ni kutandika mavazi yao barabarani. Haya yote yalionyesha unyenyekevu wake na kutufundisha sisi tulio wafuasi wake wa karibu. Tafsiri ya ndani ya shangwe hizi ina maana kubwa sana. Si tu inakamilisha maandiko, lakini inaonyesha utukufu ulio katika haya maisha ya kawaida ya Kristo. Kwanza, kuwatuma wanafunzi wake kumfungua mwanapunda inaonyesha Kristo anajua vitu vyote, anajua mawazo yetu, kwamba mwenye punda hatazuia punda wake kuchukuliwa. Hivyo basi, hii itufundishe kuwa Kristo anaweza kufanya yote, hakuna cha kumzuia. Basi tumpe nafasi katika maisha yetu, tumtangulize wa kwanza. Pili, anaonesha jinsi alivyomtawala na mmiliki wa vitu vyote na vilivyo vyake vinamjua. Kuendesha mwanapunda ambaye hakuwahi kukaliwa na mtu yeyote, tena ukamwendesha kwenye kelele za ngoma na nyimbo mbalimbali, si jambo la kawaida. Mimi na wewe tukipewa mwanapunda ambaye hajafanyishwa mazoezi ya kubeba watu, Basi tutazinduka tukiwa tumetundikiwa drip hospitalini, maana si kwa mateke hayo tutakayozawadiwa. Tatu, mwanapunda alikuwa amefungwa karibu na makutano ya barabara. Hii inaonyesha kuwa alikuja kuwaongoza wale waliokuwa katika njia mbili na walikuwa katika hatari ya kuifuata ile isiyo sahihi. Kristo anatuonyesha njia sahihi ya kumwendea. Mwisho anaimbiwa hosana na kutandikiwa mavazi yao, kuonesha kwamba wako tayari kuvua utu wao wa kale na kutawaliwa na mfalme mpya, japo baadaye kidogo wanarudi tena katika maisha yao na kuimba msulibishe, msulibishe. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, maisha haya ya Kristo tuliyoyashuhudia katika siku hii yatufundishe kwamba kuna nyakati za furaha na nyakati za majonzi, na zote twapaswa kuziishi kwa ukamilifu. Tusiogope. Wanaomshangilia Kristo leo, kesho watamkana na kusema hatumjui mtu huyu, na kulazimisha auawe kifo cha msalaba, wakiimba kwa nguvu, msulibishe, msulibishe. Kubeba kwetu matawi leo ni kuwa tumejipambanua kuwa sisi tumechagua kuandamana na Kristo, tumechagua kufa na Kristo, tumechagua kumfuata maisha yetu yote. Isiwe tu katika nyakati za furaha, nyakati za shangwe, bali nyakati zote hata zinazogharimu uhai na maisha yetu. Tusimkane katika nyakati za matatizo, bali matatizo hayo yatusaidie kumuona katika Kristo huyu mnyenyekevu tuliyemwadhimisha leo. Kristo huyu tutakayemwadhimisha katika juma hili kuu, na zaidi Kristo tutakayemwadhimisha Ijumaa Kuu. Maisha yetu yanajaribiwa zaidi katika nyakati za matatizo, katika nyakati za mateso, nyakati ambazo pamoja na kusali sana kuliko nyakati nyingine, Mungu hukawia kutuondolea matatizo hayo. Nyakati hizo ndipo tunapaswa kumwamini zaidi Kristo huyu aliyeshinda mauti akawa mzima tena tukapata kukombolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tafakari hii imetolewa na Padre Conrad Rweyabura, mtendaji katika Sekretariat ya Baraza la Maaskofu.